Hapa ni katika hoteli ya Bele iliyopo eneo la Kiriri, Bujumbura nchini Burundi. Timu ya soka ya wanawake ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17 imefikia hapa. Hoteli hii sio hoteli ngeni sana kwa Tanzania. Mara ya mwisho kikosi cha timu ya soka ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ilifika hapa wakati wa mchezo wake wa kuwania kufuzu kombe la dunia wakicheza dhidi ya Burundi. Hakika imekuwa ni safari ndefu, lakini ni safari ambayo imechagizwa na furaha ya aina yake. Kikosi hiki cha Tanzania kikiwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa Bujumbura majira ya jioni saa 12 baada ya kuanza safari ya karibia saa 4 hivi, ama unaweza kusema kama saa 3:30 angani, wakitokea Dar es Salaam mpaka Kigoma. Kigoma kaunganisha ndege hapa kupitia shirika la ndege hiyo Tanzania mpaka Bujumbura.
Hello Tanzania.
Kwa namna ambavyo kikosi kimefika hapa, kimepokelewa na wenyeji, mwakilishi kutoka ubalozi wa Tanzania nchini Burundi.
Sisi Tanzania tumekuja Burundi kupata ushindi.
Mimi naitwa Salvatore Marcus John Mbilinyi, ni mkuu wa utawala wa balozi wetu wa Bujumbura. Nimekuja hapa kumwakilisha Mheshimiwa Balozi Dr. Jilly Maleko ambaye yupo ofisini na shughuli nyingine.
Katika miaka hii miwili hivi karibuni Tanzania imekuja hapa Burundi, hizi timu za taifa. Walianza Taifa Stars, sasa hivi imekuja timu hii ya vijana na zote zinapata baraka ya aina yake. Taifa Stars wao walianzia nyumbani, walianzia ugenini wakatoa sare, kisha wakaenda nyumbani, wakaenda hatua ya pili. Lakini hawa wameanzia nyumbani wamepata ushindi na wanakuja hapa kumaliza karata. Unaiona fursa ya Tanzania kuzidi kung'ara hapa Burundi?
Kwa kweli upo sahihi kabisa ndugu yangu, ni kwamba tunachotegemea safari hii ni kupata ushindi zaidi ya ule ambao tumepata Dar es Salaam, kwa sababu kama awali tuweza kupata ushindi tukianzia huku, sasa hivi nadhani tutapata ushindi mara mbili zaidi, na wao wanatambua hilo kwamba tupo vizuri kwa kweli. Nyumbani kazi inayofanyika na wachezaji wenyewe na viongozi wao na makocha ni nzuri kiasi kwamba wote tunapata moyo na kutegemea kwamba safari hii tutatoka na ushindi mnono.
Tanzania kufanya vizuri kuna warahisishia chochote nini kwenye kazi zenu za kibalozi?
Ni kweli kabisa, kwa sababu jina kubwa ni pamoja na kufanya kazi nzuri. Hizi ni dalili kwamba nyumbani mambo shwari, nyumbani wafanyakazi wanaendelea vizuri, na kwamba viongozi wote katika sekta mbalimbali wapo committed na majukumu yao, na ndio maana tunapata ushindi. Ushindi hauji tu, chochote kizuri lazima ukifanyia kazi. Kwa hivi ushindi huu utakaopatikana na uliopatikana ni dalili kwamba Tanzania chini ya kiongozi wetu Mheshimiwa Dr. Rais Magufuli kazi inafanyika.
Pamoja na mambo mengine, leo mwalimu ameamua kuwapa mapumziko kidogo wachezaji wake, akiamini wanatakiwa kidogo kupata angalau mapumziko ya hapa na hapa kabla ya ratiba rasmi ya mazoezi kuanza hapo kesho.
Ni kweli tulitarajia safari ingekuwa ni fupi sana, kwa maana ya kuondoka nyumbani mchana na kufika hapa jioni, lakini badala yake imekuwa tofauti. Ni jambo ambalo kwa upande wetu sisi hapa hatukulitegemea. Kwa kazi kubwa kwa sisi kama benchi la ufundi na wachezaji wetu ni kuhakikisha kwamba vijana wana recover haraka sana na kurudi hali ya kawaida, tayari kwa ajili ya mchezo wetu. Lakini kimsingi tu kwa yote haya ni mambo ya kawaida kwenye safari, wakati mwingine yanajitokeza. Kikubwa ni kwamba tunaweka mbali hilo na kuangalia malengo yetu ni nini ambayo tuleta hapa.
Yawezekana tangu mwanzo ulikuwa na ratiba ama programu ya kufanya mazoezi leo mara baada ya kufika?
Ni kweli tulikuwa na ratiba ya kufanya warm up, lakini kutokana na uchovu na muda ambao tumefika tumeshindwa kufanya hivyo, lakini naamini panapo majaliwa kesho tutafanya warm up, na naamini haiwezi kuathiri sana vijana wangu kwa sababu ni mambo ya kawaida safari, wameshasafiri safari ndefu sana za masaa mengi, kwa hiyo watakaa vizuri.
Itakuwa si jambo la busara kutozungumza hoteli ambayo timu imefikia. Mara mwisho mimi nakuja hapa Taifa Stars ilifikia hapa.
Mimi niseme kwamba kwanza inaonyesha kwamba TFF wako serious kiasi gani kwenye hii timu. Kwa maana kwamba huduma timu ambazo zinapewa ni za kiwango cha juu sana. Dar es Salaam pale timu inaishi katika hoteli ya nyota 4 na tumekuja hapa hoteli ya nyota 5. Kwa hiyo utaona kwamba kwa mara ya kwanza kwa timu za wanawake tena ya vijana kupata huduma ambazo TFF imekuwa ikijitahidi kuzitoa sasa hivi. Niseme hata watoto wenyewe wanaona kabisa kwamba kuna umuhimu kiasi gani ambao shirikisho umeweka, na sisi benchi la ufundi tunaona hii hali na ni hali ambayo imewajenga vijana kwenye kushindana, haswa kujiamini Na kuona kwamba shirikisho linawathamini na kuona kwamba wana uwezo mkubwa wa kufanya kitu kizuri.
Usisahau kwamba mechi hii ya marudiano, mechi ambayo Tanzania ilishinda 5-1 nyumbani, itapigwa wikendi hii Jumamosi Januari 25, bila shaka katika uwanja wa Intwari, uwanja wa taifa wa Burundi. Mimi naitwa Fatma Abdallah Chikawe, Azam Sports, Bujumbura.